Kwa jina naitwa Menadij Mroja Mwashambwa. Huyu marehemu aliyekufa ni mtoto wa kaka yangu. Usiku wa kuamkia leo ilikuwa muda ya saa 6 na dakika 5. Nikapigiwa na mwenyekiti simu. Akasema kuna nini? Akasema bwana, huku mtoto wako ameuawa. Wapi? Asema huku Sadiki Mwashambwa ameuawa. Wamemwingilia majambazi, wamemkata na kisu. Akasema oh. Basi ndio tukaanza kuamka. Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana. Ndio tukaanza kuamka kwenda kule. Kufika pale nimekuta watu kwa wako wengi sana. Majirani pale wameshafika, wako wengi. Basi pale mwenyekiti akawa akampigia afisa mtendaji, afisa mtendaji akaja kituoni, akawapigia kituoni. Maaskari ndio wakaja kule. Kufika pale ndio wakamchukua pamoja na mama mke wake, wakamchukua akaja nao kituoni huko. Wakasema familia inabidi ndugu mje kesho asubuhi saa 2. Kwa nafikiri ndipo tulipofikia hapo hapo. Marehemu alikuwa anajishughulisha na bodaboda, alikuwa anaendesha bodaboda. Kuna mtu alimpa bodaboda akawa anaendesha. Baada ya kuendesha akaacha, mwenye pikipiki akachukua. Baadaye ndio akaanza kufyatua tofali mbugani. Kwa hiyo ndio process alikuwa anaendelea nayo ya kufyatua tofali.
Mimi naitwa Justin Anania Ngondo, mwenyekiti wa kitongoji cha Kamficheni, kata ya Samba. Ilikuwa ni muda wa saa 5 na dakika 20 nilipopigiwa simu. Kweli na mimi nilichukua jukumu la kuwapigia wajumbe pamoja na majirani. Tulikusanyika, tulipokusanyika tukaenda kule kwenye tukio lilipo. Tukafika kwenye tukio, ni kweli tulikuta wamefanya mauaji, wamemchinja ndani mwake chumbani.
Kumetokea tukio moja ambalo sio zuri la mauaji katika wilaya ya Mbozi mkoa huu wa Songwe, katika eneo la kitongoji cha Kamficheni kijiji cha Hasamba. Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Sadiki Simton Mwashamba mwenye umri wa miaka 24, mkulima na mkazi wa Kamficheni Hasamba, yeye aliuawa na kundi la watu wanadaiwa kuwa watatu kwa kumshambulia na silaha zenye makali sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha kifo chake kabla ya kufikishwa hospitalini. Hata hivyo, kutokana na tukio hilo, polisi wanaendelea na uchunguzi na jumla ya watu 4 tayari wameshakamatwa, na singependa kutaja majina yao kwa ili kutoathiri zile shughuli za kiupelelezi. Lakini pale ambapo tutakamilisha upelelezi tutawapeni taarifa ya nini kinachoendelea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.